Vita inatokea wapi? Tangu tumboni. Yaani Mungu anapokuweka kwenye ulimwengu wa roho, kwenye ulimwengu wa roho, Mungu anapokuweka na kukutangaza, kukuweka wakfu, kwa maana nyingine kwamba wewe ni mtu wa aina fulani, anapokutangaza vita ndo inatokea. Unajua kuna vita haziwezi kupata mpaka watu wengine wamejua wewe ni mtu wa aina gani. Watu wanapojua wewe ni mtu wa namna gani, vita zinainuka. Shetani anaweza asijue wewe ni nani, ila anatafuta kujua wewe ni nani. Akishajua wewe ni nani, umekuja kwa kusudi gani, ndipo vita inaanza kuamka. Kwa mfano, maandiko yanasema Yesu akapanda mlimani aombe siku 40. Maandiko yanasema mjaribu akamjia ambaye ni shetani. Ona shetani anachokitafuta, anamuuliza hivi, ikiwa wewe ndiwe mwana wa Mungu. Yaani anahisi kama huyu ana uwezo wa kiungu, lakini anakosa uhakika, anataka kuthibitisha. Ikiwa wewe ni mwana wa Mungu, liamuru jiwe hili liwe mkate. Yaani anahisi huyu ana uungu ndani, ana uwezo ndani, wacha nimjaribu. Kwa vita inaanzia pale shetani anapojua unawaza nini, una mpango wa kufanya nini. Vita inakuwa haipo pale ambapo shetani haelewi chochote. Nikwambie kitu, nilizungumza Jumapili iliyopita kwamba shetani hukaa ndani ya watu. Kuna baadhi ya watu utakapowaambia mipango yao ndio umemwambia shetani tayari. Utakapomwambia mtu mipango yako ndio umemwambia shetani. Unashangaa kabla hujasema jambo lako vita ilikuwa haipo. Baada ya watu wawili watatu kujua una mikakati gani na mipango gani, vita inaamka. Maanake ulipokuwa unazungumza, ulikuwa unazungumza na shetani aliye ndani ya watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wengi wamekwama kwa kueleza siri zao za ndani kwa watu ambao hawakuwapima, hawakuwajua. Tangu tumboni vita inaanza. Mungu anaposema nimekuweka kuwa nabii, nimekuweka kuwa nabii, vita inaanzia hapo. Kwa wakati kusudi la Mungu, hebu ngoja nikwambie kitu. Fungua kwenye Biblia yako, kwenye kitabu cha Kutoka sura ya kwanza. Nataka nikuonyeshe tu kitu, vita ya kuanzia tangu tumboni. Shetani anaweza kumtafuta mtu tangu akiwa tumboni, na amtafute hivi hivi, anakuwa ameona huyu mtu anaelekea wapi. Kitabu cha Kutoka, Kutoka 1, anasema ule mstari wa 8, basi akainuka mfalme mpya kutawala Misri asiyemjua Yusufu. Huyu ni mfalme mpya ameinuka kutawala Misri ambaye amjui Yusufu. Anaposema asiyemjua Yusufu, Yusufu ni mtu wa muhimu hapa. Haleluya. Sasa kulikuwa na mtawala mwingine anayemjua Yusufu, na ameibuka mtawala mwingine asiyemjua nani? Amjui nani jamani? Amjui Yusufu. Anasema akawaambia watu wake, angalieni watu hawa wana wa Israeli ni wengi, ni wengi, tena wana nguvu kuliko sisi. Haya, na tuwatendee kwa akili wasije wakaongezeka. Hebu sema tuwatendee kwa akili wasije wakaongezeka. Iangalie hii kauli ya shetani, anasema tuwatendee kwa akili wasije wakaongezeka. Tuwatendee kwa akili wasije. Huyu ni mfalme mpya ameibuka juzi. Anaona kuna watu wana tabia ya kuongezeka kwenye maisha yao, wanaongezeka kwenye ndoa zao, wanaongezeka kwenye biashara zao, wanaongezeka kwenye mafanikio yao. Yeye anasema hawa watu wana nguvu, hawa watu wana uwezo kutuliko. Kinachotakiwa tuwatendee kwa akili wasiongezeke tena kwenye biashara zao, tuwatendee kwa akili wasiongezeke tena kwenye maisha yao.
Kinachotakiwa hapa ni kutenda kwa akili. Inawezekana kwenye maisha yako wapo ambao wanakutendea kwa akili za kuzimu ili kukukwamisha maisha yako, kukwamisha ndoa yako, kukwamisha biashara yako, kukwamisha familia yako. Nina habari njema leo, akili zote za kishetani leo tunatumia damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, wewe uongezeke kwa jina la Yesu. Sikia vizuri, ni mapenzi ya Mungu wewe kuongezeka. Angalia neno la Mungu linavyosema. Neno la Mungu linavyosema, zaeni mkaijaze nchi. Hilo ndio wazo la Mungu, huo ndio mpango wa Mungu, hayo ndio makusudi ya Mungu. Akainuka mfalme mwingine kutawala Misri asiyemjua Yusufu, akaanza kusema, mbona hawa wanaongezeka? Wivu tu. Mbona hawa wanaongezeka kuliko sisi? Mbona wana nguvu kuliko sisi? Mbona biashara zao zinaenda? Mbona maisha yao yanaenda? Tuwatendee kwa akili wasije wakaongezeka. Huyo ni mtu anayepingana neno la Mungu kuhusu kuongezeka. Wewe uliye mahali hapa, ni mapenzi ya Mungu uongezeke kwenye kila eneo. Ni mapenzi ya Mungu uongezeke. Nisikilize vizuri. Nisikilize vizuri. Ni mapenzi ya Mungu uongezeke kwenye mashamba. Usikie vizuri, ni mapenzi ya Mungu uongezeke kwenye mifugo. Nisikilize vizuri, ni mapenzi ya Mungu uongezeke kwa watoto wa kuzaa. Nisikilize vizuri, ni mapenzi ya Mungu uongezeke kiuchumi. Pokea kuongezeka kwa jina la Yesu. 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 Yakato. Swala la kuongezeka hilo ni mapenzi ya Mungu. Anatokea binadamu mmoja au mwelewi, ni mchawi au mwelewi, ni mganga au mwelewi, ni mshirikina au mwelewi. Yeye ana mipango ya kinyume na Mungu, eti anazuia usiongezeke. Yoyote anayekuzuia wewe usiongezeke, yeye apungue, wewe uongezeke kwa jina la Yesu. Yeye apungue, wewe uongezeke kwa jina la Yesu. Pokea